Ni semina ya mafunzo ya utawala bora kwa viongozi wa serikali za vijiji tarafa ya Pakati wilaya ya Rungwe, yakilenga kuwajengea uwezo watendaji hao ili kukabiliana na vitendo vya rushwa na usimamizi wa mapato katika vijiji. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja amewataka watendaji hao kutofumbia macho vitendo vinavyoharibu maadili hasa kwa vijana, kwamba wao ndio wanaoweza kufanya maamuzi ya mwisho.
Hivi ataona mwalimu mlevi ambaye haendi kufundisha kule aliko? Eh? Nani ambaye anaona? Nyie ndio mnaweza mkafanya nini? Mkachukua hatua. Vitoto vinapeana mimba tu. Nyie mmekaa tu mnaangalia. Nyie ndio serikali. Akizungumzia kule ni sisi huku ndio watekelezaji. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Kwa hiyo kila kitu kinaanzia kwenye kitongoji, ndio kinaenda kwenye kijiji, na ngazi ya afisa tarafa na ngazi ya kamaka ni ngazi ya uratibu.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Charia amesema watendaji na wenyeviti wasiongozwe na shida za familia katika kuwatumikia wananchi wao.
Tuongozwe na shida zetu kuvunja sheria katika utumishi wa umma na uongozi. Na ndiyo malengo ya semina ya leo. Tuzingatie kama kuna mapungufu kwenye usimamizi, basi tuendelee kushirikishana, tutatafuta ufumbuzi wa pamoja usiovunja sheria.
Ofisa wa TAKUKURU wilaya ya Rungwe Werenfried Temba amesema viongozi walipewa mamlaka ya kuwatumikia wananchi wasitumie vibaya michango inayotolewa na wananchi kwa ajili ya maendeleo.
Lolote linalokuja kwenye eneo lako, hebu jaribu kumshirikisha mtendaji wa kijiji, mfanye naye kazi pamoja. Wewe ni mwakilishi wa wananchi, yeye ameletwa na serikali. Tengenezeni timu moja ili kijiji chenu kinyanyuke. Viko vijiji viko vizuri sana, vina mapato ya hali ya juu, lakini tatizo moja tu, mwenyekiti na mtendaji wana utofauti. Na ukifuatilia sana utofauti huu unatokana na mapato, hasa vile vijiji vyenye fedha, unatokana na mapato. Na mapato haya kuna mtu anayamulika kwa njia ya kuiba, mwingine anamulika kwa njia ya kutaka kuleta maendeleo. Lazima mpishane.
Baadhi ya viongozi walioshiriki semina hiyo wanasema semina hiyo ni muhimu kwa wenyeviti na watendaji kutokana na wengi wao kushindwa kusimamia vizuri mapato na matumizi ya vijiji na kuwa vyanzo vya migogoro ya ardhi kwenye maeneo yao.
Lengo kuu la kuandaa mafunzo haya ni kikubwa ni kuongeza ufanisi na weledi wa kazi katika maeneo yangu. Mara kadhaa nimekuwa nikifanya ziara za hapa na pale kwenye vijiji, vitongoji, na moja ya changamoto ambazo nimekuwa nikikutana nazo ni hawa viongozi kutojua taratibu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa dhidi ya serikali. Tunaamini kwamba serikali haianzii tu kwa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile serikali inaanzia kuanzia ngazi ya mwananchi, kitongoji, kata, wilaya na kuendelea. Kwa kutumia fursa hii au mafunzo haya ambayo yatahusisha masuala ya rushwa, lakini maadili, uwajibikaji na masuala mengine kuhusu masuala ya miradi na mipango. Naamini viongozi hawa tukitoka hapa kwa pamoja kama viongozi ndani ya tarafa ya Pakati.
Naamini ni kuanzia sisi wenyewe kama kaya, mimi na familia yangu, mwisho wa siku na ile jamii naenda kuiongoza huko niliko. Ameongelea mazao mengine yanatoka Bukoba, lakini mimi nasema tuna maparachichi ya kisasa sasa hivi. Si ndio habari ya mjini Mbeya na Tukuyu? Tumehamasisha watu wetu. Sisi ni viongozi. Tumehamasisha, sisi wenyewe tumehamasika. Tupande sana miparachichi, hali inaturuhusu, na mama amenipa nguvu sana kwamba kumbe afisa ugani wakati mwingine natakiwa nipige simu kwa fujo tu, analipwa mshahara kwa ajili ya ile kazi, aje anifundishe.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.